Mgeni rasmi ameunyanyua mkasi juu kabisa ili tuone kweli ni mkasi. Wanashika pamoja. Sasa tutakwenda kuzindua na katwa, twende DJ. Makofi mengi mengi. Yeah.
Niwakaribishe kwenye hii tukio hili muhimu ambalo tunashuhudia makabidhiano ya jengo na vifaa tiba na vifaa vya kutumika katika jengo kati ya uongozi wa THPS na mkoa wa Pwani. Niwajulishe kwamba vifaa hivi tunavyokabidhi leo vimetolewa kupitia ufadhili wa mfuko wa Marekani wa kudhamini ukimwi, kupambana na ukimwi pamoja na kifua kikuu PEPFAR, kupitia shirika la CDC nchini Tanzania. Tukio hili sio kwa umuhimu tatu, ila sio kwa umuhimu, nishukuru serikali tukufu ya serikali hii imeweka misingi imara ya ushirikiano na utendaji kazi, utoaji huduma. Tukumbuke kuwa kama sio sera madhubuti za nchi na serikali yetu, hata ufadhili tusingeupata. Naomba pia nikushukuru wewe binafsi, katibu tawala na safu yako yote kwa uongozi mzuri na ushirikiano ambao tunaushuhudia katika mkoa wako. Asante sana. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, tukio hili ni mwendelezo wa ushirikiano kati ya mkoa wa Pwani na THPS ambao umekuwepo kwa zaidi ya miaka 12 sasa. Tunashukuru sana kwa hilo, kwani katika muda huu tumeweza kufanikisha mambo mengi sana. Kwa juhudi hizi ni pamoja na vituo 88 vya huduma vina mahitaji yote muhimu ya kutolea huduma ikiwepo watumishi na huduma zinazotolewa kwa ufanisi mkubwa. Kiujumla tumefikia waviu wengi sana, wengine wamehama, wengine wamepotea, wengine wameacha dawa na kadhalika. Lakini hadi sasa waviu 46,853 wako kwenye matibabu ya VVU na asilimia 98 kati ya hao wamefubaza virusi vyao. Tumepunguza kiwango cha maambukizi kutoka asilimia 5.9 ya mwaka 2012 hadi asilimia 4.8 mwaka 2018, na sasa tunavyoongea asilimia 4.9 kwa kipimo kilichofanyika mwaka 2023. Sasa hivi waviu wengi wana afya nzuri na wako makazini ukilinganisha na miaka ya nyuma ambako waviu wengi walikuwa muda mwingi wako vitandani wakiugua. Pia waviu wengi wanaishi muda mrefu ukilinganisha na miaka ya nyuma ambako waviu wengi walikufa ndani ya miaka 5 ya maambukizi. Katika watoto wanaozaliwa na wamama wenye maambukizi, asilimia 95 mpaka 99 wanazaliwa bila maambukizi. Kutokana na huduma, watoto wanaozaliwa na maambukizi wanaishi hadi kuwa watu wazima. Kwa kifupi, tumefanikiwa sana kudhibiti ukimwi na madhara yake. Mwaka jana THPS tulijipanga kuboresha miundombinu ya afya mkoa wa Pwani, ikiwemo ukarabati wa majengo na ununuzi wa vifaa. Hii ni nje ya hatua za kawaida za utoaji wa huduma kama mafunzo, usimamizi shirikishi, malipo ya wafanyakazi na muda ya wafanyakazi kwa muda wa ziada, na usafirishaji wa sampuli mbalimbali na kuajiri watumishi. Katika kutekeleza hili la ukarabati na ununuzi wa vifaa, tumekarabati kliniki ya wilaya ya Bagamoyo kwa awamu ya kwanza. Ndugu mgeni rasmi, kliniki ya wilaya ya Bagamoyo ni kubwa na lile lilikuwa ni jengo la zamani. Kwa hiyo ilibidi tuwe na utaratibu wa kufanya phase mbili za ukarabati. Phase ya kwanza ilikuwa kwenye bajeti yetu wa mwaka uliopita na phase ya pili iko kwenye bajeti ya mwaka huu. Tunapoongea hapa tunaendelea na process ya kumalizia hilo jengo. Nikuhakikishie ndugu mgeni rasmi, jengo la Bagamoyo tutalikarabati kwa kiwango kilichokuwa kimepangwa na tutalimalizia. Tumekarabati kliniki ya wavuvi ya zahanati ya Mwendapole ambayo tunaikabidhi leo. Ndugu mgeni rasmi utapata kuishuhudia. Tumenunua samani, meza, viti, makabati yenye thamani ambavyo tunakadiria leo kuwa iko hatukadirii vyenye thamani ya milioni 660.
Vifaa hivyo mnavyoviona hapo, hiyo ni kama symbolic tu, lakini ni vifaa vingi tumevitapakaza mkoa mzima wa Pwani. Tumenunua mashine za kutibu dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi ambazo tutazikabidhi kwako pia leo. Ndugu watumishi wenzangu, leo tunakabidhi hili jengo na hivi vifaa. Tukumbuke hivi vitu vimenunuliwa kwa fedha ya msaada. Tuwakumbushe kuwa tujitolee kuhakikisha hivi vifaa vinatunzwa na vinafanyiwa ukarabati vinapoharibika. Mara nyingi vifaa hivi vinavyotolewa kikiharibika kimeharibika, lakini kuna vifaa vingi ambavyo vinaweza vikafanyiwa ukarabati na vinaendelea kutumia. Kwa hiyo tunawategemea sana katika kutunza hivi vifaa ambavyo vitakabidhiwa kwenu leo. Mnaona jengo letu linavyopendeza, naomba pia tulitunze. Tusilichore ovyo, tusibandike matangazo na tuhifadhi miundombinu yote ambayo imewekwa kwenye jengo hili. Mahitaji katika mkoa wa Pwani bado ni makubwa. Mwendapole mmepewa kipaumbele kipindi hiki, tunaomba mtunze hivi vitu. Ndugu Katibu Tawala, THPS inaahidi kuendelea kushirikiana na mkoa wako hadi lengo la serikali la kutokomeza VVU na UKIMWI lifikiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Unfortunately, cancer is a disease that affects everyone. Cancer will impact each of us at some point in our lives, whether it's ourselves, a family member, a coworker, or friends. I am honored to join you today to hand over an enhanced care and treatment facility and program equipment worth over 660 million Tish to support cervical cancer screening and prevention in the region. The handover is made possible through the support of the U.S. President's Emergency Plan for AIDS Relief through CDC. Unfortunately, cervical cancer is the most common cancer in Tanzania, with nearly 10,000 cases and 7,000 deaths each year. Most cervical cancers are diagnosed at advanced stages when there are no treatment options for women, which leads to high mortality. The good news, though, is cervical cancer is preventable. Cervical cancer is caused by an infection with a virus, the human papillomavirus, or HPV. We can prevent HPV infection with a vaccine, the HPV vaccine. The World Health Organization recommends that girls be vaccinated by age 15 to reduce their risk of cervical cancer. Through PEPFAR-supported routine HIV-TB programs, eligible girls were vaccinated for HPV beginning in 2022. CDC partners have vaccinated more than 90% of eligible girls. We've demonstrated the feasibility of large-scale routine HPV vaccination programs in Tanzania and have created critical national momentum. In 2023, the government of Tanzania updated its vaccination guidelines to a single dose of HPV vaccine and expanded eligibility to all girls from ages 9 to 14 years. Please join me in acknowledging and congratulating the government of Tanzania for planning national campaigns and routine vaccination efforts to reach all eligible girls. It's an exciting moment. The increased collaboration and partnership for cervical cancer prevention and care, supported by the government of Tanzania, reduces cervical cancer mortality morbidity. It saves lives. We appreciate the Pwani Regional Government's collaboration with the CDC-supported Afya Hatua project in the region. As always, we are committed to ending the HIV epidemic in Pwani and in Tanzania. And with these few remarks, I'd like to say thank you. Asanteni sana.
Katibu Tawala Mkoa, labda mimi nitoe tu shukurani za dhati kabisa kwa msaada huu. Tunajua kwamba kwa juhudi za THPS kwa miaka yote ambayo tumeendelea kushirikiana nao, ufubazaji wa virusi vya ukimwi imekuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini pia huduma za upimaji na kampeni za kutambua hali za kiafya za wananchi zimekuwa zina mafanikio makubwa sana, hasa hasa kwenye kituo hiki cha Mwendapole. Nafahamu vijana ambao wamekuwa hapa na wengine sasa wamepata ujuzi na kupata ajira za kudumu serikalini. Lakini kikubwa ni huu msaada ambao tumeupata, Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa. Tunajua vifaa ambavyo vimeletwa hapa vya thamani ambayo imetajwa zaidi ya milioni 600, lakini pia ukarabati wa jengo letu. Sisi tumepata faraja kubwa sana, lakini tuahidi kwamba jengo hili litatunzwa, vifaa vitatunzwa vizuri na kutumika. Wakitembelea tena watakuta vifaa hivi vinatumika ipasavyo. Nimepewa nafasi ndogo ya kukaribisha Mheshimiwa Katibu Tawala Mkoa, karibu sana uongee na hadhara hii.
Ni dhahiri kuwa msaada tuliopewa leo hii ni mkubwa sana na wenye manufaa makubwa sana. Hivyo, kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Pwani, sina budi kuchukua fursa hii kutoa shukrani za pekee kwa serikali ya Marekani ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya kazi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakisaidia juhudi za serikali yetu katika utoaji wa huduma na kinga, tiba na matunzo ya VVU na UKIMWI katika mkoa wa Pwani na maeneo mengine nchini kwetu. Nasema maeneo mengine nchini kwetu kwa sababu mimi vile vile niliwahi kuwa katibu tawala katika mikoa mbalimbali. Natoa mfano, niliwahi kuwa katibu tawala mkoa wa Kigoma, vile vile CDC na THPS walikuwa ni wadau wakubwa hata kule. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba ninyi ni wadau ambao kweli mnafanya kazi kwa dhati na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaelewa kuwa kutokana na mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na UKIMWI, yani PEPFAR, kupitia shirika la USCDC, huduma zimefika kila kona ya nchi hii ikiwemo mkoa wa Pwani. Hivyo napenda niwashukuru sana na kuwaomba muendelee na ushirikiano huu. Kadhalika, napenda kuishukuru serikali sikivu ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni serikali sikivu na imetoa kipaumbele kikubwa katika sekta ya afya. Sote ni mashahidi kuwa sasa hivi dawa, vitendanishi na vifaa tiba vipo vya kutosha kabisa kwenye vituo vyetu vya afya. Na hii imedhihirishwa hata kwenye taarifa ya kituo hiki cha zahanati ya Mwendapole ambayo imetolewa hivi karibuni na mganga mfawidhi wa kituo hiki, ameweza kuona namna gani upande wa vifaa tiba na dawa zinazoweza kupatikana katika kutoa huduma kwa wananchi katika wanaozunguka kituo hiki cha Mwendapole. Vile vile majengo ya kutolea huduma yameboreshwa sana, mengine mapya yamejengwa na yanaendelea kujengwa. Vile vile kuna ongezeko la rasilimali watu wenye weledi katika vituo vyetu vya afya. Vile vile mazingira ya kufanya kazi na wahisani wetu yameboreshwa sana, hivyo kupelekea ongezeko la wahisani wanaovutiwa kuja kutuunga mkono. Vile vile huduma za kibingwa zimeongezeka sana na zimesambaa nchi nzima. Na vile vile wananchi wengi wana bima ya afya na kampeni inaendelea kusisitizwa ili wananchi waingie katika utaratibu wa bima ya afya. Vile vile utaratibu wa misamaha kwa wasiojiweza upo na kufuata taratibu, wasiojiweza wanaweza kupata huduma kupitia misamaha inayotolewa. Kwa kweli sekta ya afya imependelewa sana. Hakuna Mtanzania atakayekosa huduma, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake ambazo ameziweka katika sekta hii ya afya. Ndugu washiriki, hususan watumishi wenzangu wa mkoa wa Pwani, leo tutakabidhiwa jengo na jengo la huduma za tiba na mafunzo ya VVU lililokarabatiwa vyema lenye thamani ya shilingi milioni 219 23,299, takriban US dola 85,891 Na vile vile tutapokea samani za ofisi zenye thamani ya shilingi milioni 273,600,000, na vile vile tutapokea vishikwambi 125 ili kusaidia katika huduma za kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, yani PMTCT zenye thamani ya shilingi milioni 90 laki saba ishirini na nane elfu mia saba hamsini. Na vile vile tutapokea mashine 5 za thermocoagulation zenye thamani ya shilingi milioni 27. Na vile tutapokea mashine 6 za cryotherapy kwa ajili ya matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi yenye thamani ya shilingi milioni 51, takriban US dola 20,000. Kwa upande wa ukarabati wa jengo, ukarabati wa jengo hili ni msaada mkubwa sana kwa wananchi waliokuja kupata huduma katika zahanati yetu ukilinganisha na ilivyokuwa hapo awali. Idadi ya vyumba vya kutolea huduma imeongezeka, vifaa tiba vimeongezeka na leo hii vinazidi kuongezeka. Vile chumba cha maabara na store ya dawa itakuwa ya msaada mkubwa kwenye huduma za uchunguzi wa kimaabara kulinganisha na ilivyokuwa hapo awali. Vile vile uwepo wa chumba cha uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi na vifaa vyake utasaidia kuongeza idadi ya kina mama wanaokuja kuchunguza mapema na kupata matibabu hapa ukilinganisha na awali walipokuwa wakipewa rufaa kwenda hospitali ya mkoa ya rufaa ya mkoa ya Tumbi. Vishikwambi tutavyovipokea vitaboresha huduma ya PMTCT na zile za afya ya uzazi na mtoto, yani RCH kwa ujumla, na kuweza kupunguza maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Hivyo natoa rai kwa watumishi wa afya wote kuzingatia ifuatayo. Moja, samani hizi na vifaa vyote tutakavyopokea kufuata utaratibu unaotumika kupokea mali za serikali. Hii sio mali ya mtu binafsi, ni mali ya serikali. Kwa hiyo omba wahisani wametoa vifaa viingie katika utaratibu wa kuweka taarifa sahihi za mali za serikali. Na zikiingia katika utaratibu sahihi za mali za serikali, basi inazuia upotevu wa mali hizo. Vile zitumike kwa kufuata utaratibu wa matumizi ya mali za serikali. Na tatu, zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa pamoja na kuwa zitakuwa chini ya usimamizi wa waganga wafawidhi wa vituo. Na nne, nitoe msisitizo kwamba vifaa hivi pamoja na jengo hili tulitunze. Pale ambapo itakuwa ifanyiwe ukarabati aidha wa jengo ama wa vifaa ufanyike ipasavyo na inavyotakiwa. Vifaa vina utaratibu wake wa kufanyiwa ukarabati kutokana na maintenance schedule ya vifaa husika viangaliwe na vifuate ili viweze kudumu. Mwakilishi wa THPS kwenye maelezo yake awali amesisitiza sana masuala ya utunzaji wa vifaa hivi ili viweze kudumu. Kwa kuzingatia hayo, naamini kabisa vifaa tulivyopokea vitakuwa ni chachu kubwa katika kutimiza malengo yetu katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI, mapambano dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi na kuboresha huduma za afya ya jamii. Ndugu washiriki, serikali kwa kushirikiana na wenzetu wa US CDC kupitia THPS imekuwa nguvu kubwa sana kwenye mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI kwa kutumia mbinu mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kuwa wale ambao hawajaambukizwa hawaambukizwi na wale ambao tayari wanaishi na VVU wanapata huduma na matunzo ili waweze kuishi maisha yao ya kawaida na wasiambukize wengine. Hadi kufikia mwezi Disemba 2023, mkoa wa Pwani ulikuwa na watu 45,300 wanapokea huduma katika vituo 85 vya kuhudumiwa na CDC kupitia THPS. Bahati mbaya, maambukizi mapya bado yapo, tena mengi tu. Katika mkoa wetu wastani wa watu 400 huambukizwa na VVU kila mwezi. Hii sio taarifa nzuri kabisa, tunahitaji kupambana nayo. Jambo la kujivunia ni kwamba utaratibu wa serikali wa kutoa huduma umefanikiwa sana. Asilimia 97 ya WAVIU wapya huanzishiwa dawa siku ile ile wanaogunduliwa kuwa na maambukizi, na asilimia 97 ya wapokea huduma wamepimwa wingi wa VVU yani HVL, ambapo asilimia 99 walionekana kuwa wamefubaza makali ya VVU. Hii ni ishara ya afya bora kwa wapokea huduma. Pia inapunguza hatari ya maambukizi mapya ya VVU katika jamii.
Na asilimia 83 ya waviu waliopo kwenye dawa wamepewa dawa za miezi 3 au 6 ili kupunguza safari ya kuja kliniki mara kwa mara na hivyo kupunguza mrundikano wa wapokea huduma kwenye vituo vyetu, pamoja na kuongeza ufanisi sahihi wa dawa. Hii pia inaongezea wapokea huduma muda wa kwenda kufanya shughuli zao. Ndugu washiriki, naomba niwahakikishie wadau wetu, yani CDC na THPS, kuwa uongozi wa mkoa wa Pwani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla tunatambua na kuthamini sana mchango wenu kwenye mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Tutaendelea kuwapa ushirikiano unaohitajika katika utekelezaji wa miradi inayotekelezwa katika mkoa wetu wa Pwani. Tunathamini sana michango ya wadau katika mapambano dhidi ya VVU na magonjwa mengine mkoani humu likiwemo shirika la THPS. Tunaomba muendelee na juhudi hizo. Sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano wa kutosha. Ndugu washiriki wa hafla hii, bila kupoteza muda, kwa niaba ya uongozi wa Pwani, naomba sasa nichukue fursa hii kusema kwamba niko tayari kupokea jengo hili la Mwendapole, samani za ofisi, vishikwambi pamoja na vifaa vya matibabu ya dalili za awali za saratani ya mlango wa kizazi.